Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kiungo wa Simba Sports Club Francis Kahata Nyambura na kipa wa Dar es Salaam Young Africans Farouk Shikalo wameibuka kidedea katika hafla ya utoaji wa tuzo ya mchezaji bora wa msimu uliopita nchini Kenya. Katika hafla hiyo, kiungo wa Simba Sports Club Francis Kahata amebeba tuzo ya kiungo bora wa msimu wakati akiwa na mabingwa wa Kenya Gor Mahia. Kazi hiyo bora ya Francis Kahata ndiyo iliyoifanya Simba Sports Club kumsajili na tayari makali yake yameanza kuonekana baada ya kufunga bao muhimu katika mchezo wa ngao ya hisani wikendi iliyopita, wakati Simba Sports Club wakiibuka na ushindi mnono wa mabao 4-2 dhidi ya Azam FC na kutoa ngao ya jamii. Wakati Francis Kahata akibeba tuzo hiyo, kipa mpya wa Dar es Salaam Young Africans Farouk Shikalo naye akachukua tuzo ya kipa bora wa msimu huo akiwa na Bandari ya Kenya. Farouk Shikalo anachukua tuzo hiyo ikiwa ni mara ya pili mfululizo ndani ya misimu mitatu kama alivyofanya msimu wake wa juzi na Bandari inayofundishwa na kocha mshambuliaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Ben Mwalala. Msimu huu Farouk Shikalo kupitia kazi hiyo Dar es Salaam Young Africans ilimsajili, ambapo katika hafla hiyo alihudhuria pia. Gor Mahia katika hafla hiyo ilijizolea tuzo 4, ambapo mchezaji bora akitoka kwao beki Joash Onyango akibeba tuzo pia ya beki bora. Aliyekuwa kocha wao Hassan Oktay naye akachukua tuzo ya kocha bora wa msimu wa 2017 2018. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.